Mambo vipi mwana SNS? Hii hapa ni 2022 So Far. Mpaka sasa hivi tumefika wapi? Ndio maana nzima ya hiyo. Umeona promo tumekuwa tukishare. Sasa leo hii hapa, hii ndio episode ya kwanza kabisa ya 2022 So Far, ambapo hii show host ni sisi, mimi na Creez Favors, lakini katika kila episode tunakuwa tuna mgeni mmoja ambaye anakuwa ni co-host mwenzetu, au sio? Na hapa ni kwamba kwa mwaka, kila mwaka, tuseme mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi mwezi huu wa 10, katika entertainment watu wamefanya mengi sana, au sio? Kwa hiyo kuna wasanii ama star ambao tutakuwa tukiwajadili katika kila episode, kwa mwaka amefanya nini, na tunapiga story na vitu kama hivyo. Na katika episode ya kwanza tukiwa na Grayson Gideon kutoka East Africa TV and Radio, leo tunamzungumzia V Money Vanessa Mdee. Kwa mwaka huu wote 22 so far, 2022 so far, amefanya vitu gani, au sio? So here we are. Chris, inakuwaje?
Tuko vizuri na nakumbuka miaka miwili kama sio mmoja na nusu nyuma tulikuwa tunazungumza hapa namna ambavyo tunatamani kuona labda tunapata tuzo zetu, kwa maana tuzo zinakuja kutoa majibu ya nani kafanya nini kwenye mwaka husika.
Yeah. Yeah.
Sasa hilo lishafanyiwa kazi, so far tuna tuzo za Tanzania, lakini sisi kama media as SNS tuna play part gani?
Mm-hmm.
Nadhani hiki ndicho ambacho tunatakiwa kufanya, at least kuwakumbusha watu kwamba okay, katika mwaka huu nani na nani walifanya nini na vitu vingine.
Oh yeah.
So inatengeneza picha pia hata kwa wahusika wenyewe kuona mwaka unaokuja labda wanaanzaje ama vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Great, great. Chris amesema kuhusu tuzo.
Yeah, na
Nataka wewe una kumbukumbu sana wewe.
yeah.
Timeline hili ilikuwa hivi, tunaelekea kufanya tuzo zingine, sio? Ilikuwa mwishoni ilikuwa.
Yeah. Yeah, exactly. Tunaelekea kufanya tuzo nyingine, lakini kwanza nizungumzie hichi ambacho umekizungumza, hiki tunachokifanya so far ni kitu kizuri sana, kwa sababu tunahitaji tathmini kwenye aspect zozote za maisha, sio tu kwenye entertainment.
Yeah. Oh yeah.
Tunahitaji tathmini kuangalia tumefanya nini nyuma ili tuweze kujua tunaenda wapi mbele. So hii ni mara ya pili narudi hapa, nitumie hii fursa kusema nashukuru sana kwa kunichagua, kunipa huu mwaliko wa episode 1.
Yeah. Najua una mambo mengi sana bwana Gray.
Yeah.
Ni producer na madini.com inaendelea.
Madini.com. Yes, ndio ilinileta hapa mara ya mwisho, na uzuri ni kwamba imekuwa bana.
Yeah.
Madini.com imefikia level ambayo nina team, kwa sababu nilikwambia mimi natengeneza watu. Kitu ambacho nakipenda kwenye industry ama furaha yangu ni kuona watu wanakuwa kuliko more of content.
Yeah.
Content bana waachia kina Skywalker, nyie ndio mmeamua kuconcentrate huko. Naona pia kuna timu hapa. So Madini.com imekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na namshukuru Mungu kwamba tuko season 2 sasa hivi.
Yeah. Hongera mzee. Na una kama ofisi fulani vile vijana wanaenda pale na nini.
Yeah. Yeah, tuna ofisi Sinza pale, na studio pia mimi mwenyewe ya nyumbani, kwa sababu kama nilivyokuambia nafanya kazi Planet Bongo kama producer.
Yeah.
Sasa hivi pia music department East Africa Radio na TV na
Oh, umesikia eh?
yeah, so okay, sijasema no,
Watu muhimu hawa. Huyu jamaa wasanii unabidi muwe naye karibu yani.
ni kitengo tu jamani, ni kitengo tu.
Maana nafahamu jinsi ambavyo watu wa music department walivyo muhimu kwenye radio stations.
Mimi ni yule yule. Yeah. No.
Yani bila huyu jamaa kuipitisha ngoma yako mambo hayaendi.
Yeah.
Kwa hiyo uko pale wewe ndio unasimamia kitengo kile au ikoje?
Ni kitengo kwa ujumla, kwa sababu East Africa uzuri wa ile ofisi nadhani unaifahamu, ni ofisi sio mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitengo, kwa hiyo nipo, yeah, ni taasisi na jinsi ninavyo operate nipo.
Taasisi.
Kwa hiyo nipo kwa upande huo pia. Kwa hiyo na uangalia muziki hivyo na entertainment, lakini pia nafanya kazi na TACAIDS, UNICEF na TAMISEMI kwenye project yao ile Ongea.
Oh.
Yeah, kwa hiyo mimi ni vitu vingi na hiyo madini.com na hao watu, so yeah, hivyo.
Kichwa kiko busy sana, yaani kichwa kina vitu vingi, tunasema kwa lugha
Wewe una vitu vingi sana. Huyu jamaa huyu.
Yeah.
rahisi.
Kwa leo tunamzungumzia mtu wa Mungu, mtoto wa Kipare.
Mtoto wa Kipare V Money.
Yeah.
Okay, I think tuingie moja kwa moja. So hapa nina timeline ya vitu ambavyo amevifanya. Mwaka huu 2022 Vanessa alianza vibaya sana kwa sababu alifiwa na kaka yake anaitwa Adam Isara.
Yeah.
Adam Isara alikuwa ni kama msaidizi wa Rais Kikwete. Unaona, mpaka anafariki kazi yake ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo Adamu ni mtoto wa mama yao Vanessa, lakini amekuwa nao hata kule Ufaransa walikuwa pamoja. Kwa hiyo Januari 3 2022 alifariki kaka yake. Ilikuwa mwanzoni kabisa, ni amuona mwaka afu ndio hivyo akawa amefariki dunia. Kwa hiyo ilianza vibaya sana mwaka wake akiwa huko huko Marekani.
Yeah. Yes, na unajua ulivyoniambia kwamba tunamzungumzia Vanessa kwenye episode 1, nilikuwa nina unajua tuliwahi kuzungumza kuhusiana na Vanessa.
Unaona?
Vanessa tu ukiangalia historia yake kwanza alivyoingia kwenye muziki na jinsi ambavyo aliondoka kwa upande wa Tanzania, huwa inanipa kusema hiki kitu ambacho najua inaweza kawa ni ngumu watu kudigest sasa hivi, lakini mimi huwa siamini kwenye kuwa na ndoto.
Kivipi mwanangu? Okay, unapasua kichwa wewe Gideon, wewe Gray.
Yes. Siamini kuwa kwenye ndoto ile kwamba siku moja nataka kuwa fulani, ama nipo sasa hivi ni mtangazaji, ndoto yangu ni kuja kuwa labda na media kubwa.
Nataka kuwa kama CNN.
Yeah, siamini kwenye hiyo. Siamini pia kwamba nataka kuwa dokta. Ni kifungo ambacho tumeweka watoto wetu miaka mingi sana.
Okay.
Na najua kama nilivyosema itakuwa ngumu kudigest, lakini labda nikuambie naamini nini.
Ngumu kumeza.
Yeah, naamini nini inaweza kukufungua kidogo.
Yeah.
Na yule ambaye anasikiliza. Huwa naamini kwamba kuwa bora, tafuta kuwa bora, then acha ule ubora ukupeleke sehemu unayostahili. Kwa sababu ukisema kwamba unataka kuwa labda, kuna watu wengi nakutana nao, hii nakutana nao sana, kwamba mtu anasikiliza Madini.com anakuambia man, I see, namtaja tu Millard Ayo in you. Unajua hiyo, unasema okay.
Okay.
Unajua, lakini
Wewe huioni kama ni compliment hiyo au?
naelewa ni compliment kwa maana ya dhamira yake anavyoisema, ni kwa sababu ni dhamira nzuri, anakutakia mema, naielewa vile, lakini sio kitu nachokiamini, kwa sababu hata Millard Ayo hakuwahi kuwaza kuwa pale.
Aha. Yeah.
Wewe pia hukuwahi kuwaza hapa. Nitakwambia kwa nini naihusisha na story ya Vanessa, kwamba maisha ni mpangilio wa circumstances, na jinsi ambavyo una navigate kwenye hizo circumstances ndicho ambacho kitaamua wewe utakuwa nani. Unaweza ukaniona mimi sasa hivi niko vizuri sana kwenye media na vitu unavyovifanya, ukaniwazia upande huo kwa sababu ya ni Millard unamuona sasa hivi. Lakini what if nitakuja kuwa waziri wa Millard? You never know, unajua eh? What if Sky, wewe hukuwahi kuwaza kuwa sasa hivi una simulizi NaSauti mbili? Sio kitu ambacho uliwahi kuwaza nyuma.
Baadhi ya vitu vinatokea as we go.
Vinatokea as you grow.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na ndoto sasa hivi ya kuwa daktari, ya kuwa nani, maana yake ni ndoto unayoiona kutokana na vitu unavyovijua sasa hivi. Michael Jackson licha ya kuwa na pesa zote hajawahi kumiliki iPhone 14. Kutokana na nini? Muda aliyokuwepo. So idea yangu ni nini? Tafuta kuwa bora, then acha huo bora ukufikishe sehemu ambayo unastahili. Nitarudi sasa kwenye kwa nini naihusisha na Vanessa.
Yeah.
Vanessa ukiangalia story yake ya maisha ni mtu ambaye aliingizwa kwenye muziki na Ommy Dimpoz. Akawa bora kwenye ile circumstance. Ingawa hakuwa hata story yake ukifuatilia sio kitu ambacho alikuwa amekipanga. Alivyokuwa bora akasurvive kwenye kipindi ambacho kuna vingi vilitokea kipindi akiwa anafanya muziki. Then ikaja circumstance nyingine akaondoka ghafla. Hakuwa amepanga kuondoka kama ambavyo hakuwa amepanga kuingia. Wakati watu wanajadili hata Vanessa mwenyewe na vitu ambavyo vinamkuta na kwa nini ameacha muziki na nini, walikuwa wanalaumu tu ile kuwa bias kwa sababu ya kile nilichokiongea mwanzo. Kuna ndoto tunakuwa nayo tukishaona baadhi ya picha ama taswira za maisha sasa hivi, lakini uhalisia ni kwamba unachokiona sasa hivi hakitabiri chochote kijacho. Haijalishi uko kwenye maisha mabaya, uko kwenye maisha mazuri, hatafsiri chochote mbeleni. Kitakacho tafsiri mbele ni jinsi ambavyo una act, una react kwenye kinachokutokea sasa hivi. So nimeongea hivi kwa sababu sina lawama yoyote ya Vanessa kuacha muziki na chochote kinachoendelea, na nimesema hapo sababu sijawahi kuijadili popote kuhusiana na Vanessa, na nimeshukuru kwamba nimekuwa na nafasi ya kumjadili huyu binti na jinsi ambavyo alianza.
Yeah.
Ni dada by the way, dada mtu, yeah, of course ni mama.
Yeah. Mama sasa hivi.
Kwa hiyo Vanessa ni moja ya watu ambao maisha yao na jinsi ambavyo alirespondi kwenye mambo yanayotokea ni kitu ambacho kilinifundisha hicho na Ikanipa nguvu ya kuamini kwamba sometimes tunahitaji tu kuwa bora kwenye kila tunachokifanya. So ni moja ya funzo ambalo kwanza maisha ya Vanessa mimi amenipa binafsi, na nadhani mtu ambaye ameiangalia ameweza kuidigest hii anaweza akanielewa kile ambacho nimekisema.
Exactly.
Yeah. Sijui kama nime make sense?
Na kama yeah, wakati mwingine Gray huwaga anapasua kichwa kidogo, kwa hiyo inabidi uingie katika zone yake uweze kusync na anachokiwaza.
Unielewe. Yeah. Yeah.
Okay, so Chris, Vanessa naona pamoja na kwamba hakuwa anafanya muziki, lakini sisi tumekuwa tukimwandika sana maisha yake, yani kama na stori zake naona kama ndo zinazidi kupendwa zaidi, reaction na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Unaona kwamba pamoja na kwamba hayuko kwenye mziki, lakini ile brand ya V Money bado ni kubwa sana.
Nafikiri amejaribu ku maintain kuwa connected na hii society ambayo imekuwa ikimfuatilia, kwa sababu kuna mwingine angeweza kusema anaacha muziki alafu usimuone hata mitandaoni ama anafanya chochote kile ambacho kitahitaji support ya mashabiki ama watu ambao wamekuwa wakimfahamu Vanessa Mdee. Hicho ni kitu ambacho nafikiri kimeweza kumfanya V mpaka leo tukawa tuna mambo ya kuzungumza. Tusipomzungumza yeye, tutamzungumza mwanaume wake Rotimi. Rotimi akifanya kitu leo, hata kama akimuhusu Vanessa, tutakizungumza kwa sababu ya connection ya Vanessa, au sio?
Yeah, shemeji.
Yes, lakini masuala ya familia pia ni vitu ambavyo amekuwa na vishare huko kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo bado kuna hiyo room ya kuendelea kupata content nyingi, vitu vingi sana kuhusu V Money. Na ni kitu kizuri kiukweli kwa sababu ana followers wengi sana, mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimsupport tangu ameanza kwenye muziki. Kuna wengine kama Grayson anavyosema haamini kwenye ndoto, watu wengine walikuwa wanaota kuwa V Money, unaelewa? So kwa namna moja ama nyingine, watu hawa bado wako naye, wanamfuatilia mpaka leo hii ingawa hafanyi muziki. So ana vitu vingine nje na muziki ambavyo vinafanya leo hii tunakaa hapa tunamzungumza, pia hata kumuingiza kwenye orodha ya watu ambao tunawafanyia tathmini ya mwaka huu 2022.
Yeah, kwa sababu anastahili. Anastahili. Yeah.
Anastahili, au sio?
Na kitu ambacho mimi nakipenda kwa Vanessa na Rotimi ni kwamba kapo yao wanaitumia pia kutengeneza pesa, kwa sababu Februari 18 walitangaza application yao ambayo inaitwa For the Better, ambapo huko ndiko wana share vitu vyao ambavyo ni exclusive kidogo. Gray, usha ingia kwenye hii app?
No, sijawahi kuingia, lakini ni vitu ambavyo naviona Vanessa anavifanya.
Yeah.
Na unajua mara ya kwanza nilivyosikia anaacha muziki afu nikaja sikia anaanza kufanya vitu vingine, niligundua kwamba Vanessa anafahamu ni nini furaha yake. Yaani ni mtu ambaye anajua clear kwamba anaitafuta furaha yangu, na unamuona ni vitu ambavyo anavienjoy sana sasa hivi akiwa anavifanya, kwa sababu anavifanya kutoka kwenye mazingira.
Kabisa, kabisa.
Kama nilivyokuambia, binadamu anaathiriwa na mazingira pamoja na experience. Ndio vitu vinatuamulia. Ukienda kijijini wewe na ujanja wako, baada ya wiki utaanza kuwa mwanakijiji kuliko wanakijiji utakapowatano kuwa kama hivyo hivyo ukimleta mwanakijiji kwenye mazingira haya.
Utaadapt mazingira.
So mazingira na experience.
Yeah.
So naamini Vanessa yupo kwenye mazingira sahihi na ana experience kitu sahihi. Level ya exposure yake. Unajua watu wengi walihisi Vanessa ameacha mziki ameenda Marekani, lakini kiuhalisia Vanessa aliacha mziki akarudi Marekani.
Of course ndo alikozaliwa.
Si ndio?
Yeah.
Exactly.
Yeah.
So hakuna kitu kinatokea bahati mbaya.
Amezaliwa Marekani ama amezaliwa Marekani?
Yes.
Unafahamu story ya Vanessa na nani?
Kazaliwa Marekani.
Na Lemutus? Ya familia zao alitoa ndefu sana, alitupa Lemutus kwamba Vanessa maisha yake alivyokuwa anaishi.
Ikoje?
Nilisoma ile story deep, nikaiangalia, nikagundua kwamba hakuna kitu kinatokea bahati mbaya. Ni kama nilivyosema, ni mjumuisho wa circumstances na unavyo act ni matokeo ya wewe ulikuwa nani tangu nyuma. Kwa hiyo kila kinachotokea kwa Vanessa sasa hivi naamini ni the way na feel. Nikupe kitu kimoja, Sky na Simulizi na Sauti.
Yeah.
Kuna course nasoma online ambayo ni masterclass ambazo wanafundishwa na Dr. Gray, ziko online, nilikutana nayo tu siku nikaingia.
Yeah.
So kuna masomo ambayo ni weird kuyafikiria, lakini kuna watu wanafundisha. Kwa mfano ambalo lina deal na psychology na entertainment, yani saikolojia ya upande wa burudani. At the same time kuna watu wanafundisha masomo ambayo ni yanahusisha astrology, kwa maana ya elimu ya jinsi nguvu za asili zinavyofanya kazi. Wanayehusisha sana entertainment, kwamba kwa mfano kwa nini mtu fulani anakuwa maarufu na mwingine sio maarufu.
Pamoja na kwamba wanafanya the same thing, wana talent.
Kama Vanessa, tulikuwa tunazungumza issue hapa kwamba kwa nini Vanessa ameacha muziki, lakini still Vanessa
Yeah.
Yeah.
tunamzungumza Vanessa. Inaanza na ni deep kuhusiana na nadhani Grace Matata akiweza kulielewa zaidi na watu wanaofanya yoga, lakini najaribu kuielezea kwa lugha rahisi sana.
Okay.
Ameongea upande mzuri sana kwamba kuna vitu anavifanya, actions ambazo anavifanya, lakini kuna ile tu hata feeling ya Vanessa mwenyewe kuhusiana na yeye inasaidia sana sisi tunachokiona, kwamba level ya jinsi unavyojiona wewe kama mtu, kama binadamu, ndio level ya ndicho ambacho kina portray watu wanakiona. Maybe ni vitu virefu sana ambavyo lakini wanavikuta huko. So kinachotofautisha mastaa wanachosema ni kwamba hata kama ukiacha sanaa, hata kama ukiacha mziki, kuna kitu ndani yako ambacho huwezi kukiacha. Kwa sababu sijui nitaenda deep sana, Sky. Binadamu, okay, kwa haraka haraka ni mwili, nafsi na roho. Ni masomo hayo, sio mimi.
Okay.
So mwili ndo huu, nafsi ndo sisi ambao tuna own mwili, tuna own simu, tuna own nguo. Hicho ndo tunasema nguo yangu, mwili wangu, mkono wangu, hicho ndo nafsi. Roho ni energy ambayo inawezesha hivyo vitu kusurvive. Ndio maana roho ikikatika, nafsi inaondoka zake na uacha mwili. I don't know kama nimeongea vitu vigumu sana. So kwenye sanaa kinachofanya kazi ni ile roho ambayo iko ndani yako, energy. Ile energy inasababishwa na jinsi we nafsi unavyojiona, we Vanessa Mdee unavyojiona. So unavyojiona, jinsi ile roho yako inavyoona sanaa, inavyojifeel, ndicho ambacho kinajaza ile roho inavuta. So unajua law of attraction, kama umewahi kuisoma, vitu unavyowaza sana ndivyo ambavyo vinakutokea kwenye ulimwengu wako. So wanasema the way ambavyo roho ambayo inamzunguka Vanessa Mdee ni roho ambayo ni star, ni msanii tayari, ni mtu ambaye alijaribu tu kupitia Ommy Dimpoz, watu wakampokea ingawa yeye hakuwa tayari, kwa sababu kile kinamzunguka. So kile akiondoki kama wewe hujaacha vile unavyojifeel. Imagine ni mtu alikuwa anatuelewesha hivyo, anaongea somewhere vitu vizito kama hivyo, umeona?
Yeah.
So hivyo vinafanya ulimwengu huu, afu kuna huu ambaye amewasema pia brother hapa, vyote vinasababisha tunamuona Vanessa huyu tunamuona. So
Hapo hapo Gray, nataka nisikie kutoka kwako. Unaamini labda ilikuwa rahisi kwa Vanessa ku quit, kuacha muziki kwa sababu sio kitu ambacho alikuwa anakiota kukifanya?
kama nilivyosema, ulikuwa ni maisha ni mwendelezo wa zile circumstances ambazo zilikuwa zinamtokea.
Yeah.
Yani Vanessa yani unajua tunaona ni ngumu kwa sababu tulishaona wewe ulishafanya vizuri. Unajua yale ni matokeo. Matokeo, yani process ndio inayosababisha matokeo. Sema sisi tulikuwa tunaona matokeo sana ya Vanessa, tulikuwa tuoni process ya Vanessa kuleta yale matokeo.
Yeah.
So kinachofanya mtu anafanya maamuzi sio matokeo, ni process ndio ambayo inafanya kwamba ndio unaona ndoa nyingi walikuwa wanapendana wameachana ghafla.
Process.
Sio kwa sababu ya mlichokuwa mnaona kama matokeo, ni kwa sababu ya process. Je, anaweza kuivumilia? So Vanessa alichokifanya ni kitu ambacho sintashangaa siku moja akifanya U-turn ya maamuzi yake. Yaani ukamsikia Vanessa amerudi, nataka kufanya muziki. Sintashangaa. Sisemi itatokea, sisemi itatokeaje, lakini sintashangaa. Kwa hiyo nikijibu swali lako ni kwamba siamini kwamba ni kitu ambacho kilikuwepo tangu nyuma, naamini tu ni circumstance ambazo zilitokea, zilitokea, zilitokea na akajikuta amereact, which it's okay.
Okay.
Yeah.
Okay. So Vanessa, maisha yake makubwa sasa hivi ni family, mama, na sasa hivi tunaweza tukamwongezea ama kwa mwaka huu 2022 tukamwongezea kuwa mama mijengo, kwa sababu hapa katikati ilikuwa ni kupromosha mijengo. Februari 21 alifunguka kwamba Rotimi amemnunulia jumba la kifahari ambalo thamani yake ni bilioni 1.1.
Hiyo ni milioni ngapi ngapi jamani?
Si mchezo.
Zinafika 1000, si ndio?
Yeah, milioni 1,000, bilioni 1 ni milioni
Yes, ni nyingi sana.
Hiyo ni bilioni 1.
1,000. Yeah.
Alafu unaziweka pembeni, yani milioni milioni zinafika 1000.
Yeah.
That's a lot of money. Haikuishia hapo. April 1 alionyesha mjengo mwingine ambaye anaujenga. Juni 3 walionyesha nyumba yao nyingine tena.
Wow.
Unaona? Kwa hiyo ndo maana nasema kwa mwaka 2022 kwa Vanessa ilikuwa ni kujijenga zaidi kifamilia, lakini pia mijengo kama hii.
Yeah.
Na inaonekana kwamba Rotimi yuko passionate sana na real estate.
Yeah.
Sababu pia naona kama umeshapitia page yake, kuna jamaa wanashirikiana nao katika masuala ya kuuza nyumba ama nini, hii industry ya real estate.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Vanessa tunaona ni mafanikio ambayo nadhani watu wengi sana wanatamani hayo.
Definitely. Na unajua Ambacho mimi nakiona kwa Vanessa ni uwezo wa kucope na ile level ya exposure ya Marekani. Hiyo real estate ni biashara, by the way, ambayo ndio mabilionea wengi wapo.
Yeah.
Yaani ndio kazi ambayo ya, kwa sababu ardhi kwa kule kwa wenzetu ni moja ya asset kubwa sana.
Bonge ya business.
So kujijenga mwenyewe nadhani kwa sababu Vanessa amefikia level ambayo maisha yake ni sehemu ya entertainment, yani ni sehemu ya showbiz yake, penda asipende. So kwa mtu ambaye anapenda mafanikio ya Vanessa, I think ni moja ya kitu kiukweli ni cha kufurahia.
Cha kumpongeza.
Nafikiri kitu kingine tunataka tutoe shout out pia kwa Rotimi kwa sababu
Yeah, na kumpongeza pia.
Yeah.
we all know kwa kipindi kile Vanessa anatangaza kuacha muziki na nini, podcast yake ikatoka, tukasikia aliyokuwa anasema na nini, stress ambazo alikuwa nazo na nini. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa yeye kusurvive kama asingepata mtu ambaye anaweza labda kumpa mwanga wa mbele, yani like way forward na nini.
Mtu mwelewa.
Walau Rotimi unaona namna ambavyo anamtreat Vanessa, zawadi nyumba kwa mfano, kuna hii nyumba nyingine kanunua Rotimi, si ndio? Lakini kampatia Vanessa, kila kitu kimeandikwa kwa majina yake na nini. Hiyo ni kitu ambayo unaweza kusema labda imemfanya Vanessa apone mapema kutokana na stress za music na kila kitu, kwa sababu I think now she's making a lot kuliko alivyokuwa anatengeneza hela kwenye muziki, kwa mawazo yangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes, kidogo imeweza kumfanya akawa stable na sasa hivi yuko happy, comfortable kabisa, familia na vitu vingine na nini. Kumiliki mjengo Marekani tunazungumza hapa, hii tunaizungumza, lakini imagine ungekuwa wewe ndio uko kwenye position ya Vimani, sio kitu kidogo, unaelewa?
Sema tujiiteni Vimani jamani. Kuna majina mengine ukijiita vitu vinakuja.
Ni baraka, ni blessing.
Yaani unajua, yeah, sio kusikia mtu anajiita shida.
Au matatizo.
I'm sorry, shida.
Yeah.
Wapo kuna mabinti wanaitwa Shida wengi sana.
Yeah. Wengi najua, lakini kwa nini utumie sio kosa lako kilikuta.
Yeah. Lakini kwa nini mzazi akikuita hivyo sio kosa lako, lakini katika maisha ushakuwa unasema ujiite aka mahangaiko.
You see? Lazima uwe na AKA nyingine. Lakini tusisahau kuna challenge moja ambayo Vanessa pia anayo. Sijui kwa nini naita challenge kwa sababu wasichana wengi ama wengi wanaofanya muziki, wasanii wa kike wanaipitia. Hii challenge mpaka sasa hivi kuna watu wawili ambao naona kama wamefanya vizuri. Gigy Money na Linah Sanga. Mwanamke akishaingia kwenye familia ama akapata mtoto, kwenye historia ya Bongo Flava huwa anapotea kwenye game. Wengi isipokuwa wawili ambao nimekutajia. Nandy ana hiyo pepa mezani sasa hivi. So tunaomba kwamba siku moja at least jamii yetu iruhusu pia wanawake kuendelea na ndoto zao hata baada ya kupitia issue ambayo ni muhimu kama familia.
Okay.
So ni challenge nyingine pia. Vanessa tunaona tunamzungumza bado licha ya kwamba ameingia kwenye familia, maisha yamechange sana na sijui tumpe mwaka mwingine, nadhani namuona Vanessa mwingine kabisa, hata aina ya watu ambao watakuwa na deal nao kwa Tanzania.
Yeah.
Nadhani ni watu ambao sasa watakuwa ni kwenye rika ambalo hata level ya vitu nategemea activations, matukio ya Vanessa atakuwa ni matukio sasa ya moja kwa moja ya kuigusa jamii, kwa sababu naona sasa ni mtu ambaye ameshaanza kufeel. Unajua ukiwa mama inakuathiri wewe, na inaathiri, wanasema holistic approach, kwamba Vanessa yule yule ambaye ipo na Rotimi ndani ndio yule yule tunayemuona kwenye TV kwa namna fulani. Kwa hiyo anapobadilika, naamini hata impact yake inakuja kubadilika sasa, kwa maana ya vitu atakavyokuwa anavifanya na group la watu ambao watakuwa wanalitarget.
Okay.
Yeah.
Chris amesema kuhusiana na kumpa shout Rotimi.
Yeah.
Ni wazi kwa sababu hata ukiangalia interview zake umsikie Rotimi anavyomuongelea V, yani anampenda sana. Lakini nadhani katika yeah.
Sema sorry. Unajua kuna mwanamke ukiwa naye kwenye maisha yako, I don't know kama unaamini vitu vyako vinaenda. Na kuna ambaye ukiwa naye.
Kama bahati fulani amepeleka baraka, kwa sababu hata ukiangalia pia baada ya kuwa na Vanessa, Rotimi amekuwa mkubwa sana vile vile.
Kwa hiyo Vanessa ana sehemu kubwa, ni baraka kubwa sana kwa Rotimi. Yeah. Amepevuka. By the way, amepevuka kwenye namna nyingi binafsi na hata kisanaa yake.
Yeah.
Kwa hiyo, yeah.
Absolutely, absolutely. So nilichokuwa nataka kusema ni kwamba miongoni mwa faida ya pandemic, janga la virusi vya corona kwao, yes, kwa sababu unajua walipoanza pale pale ikaanza ma lockdown.
Kwa mara ya kwanza nasikia faida ya pandemic.
Kwa hiyo walikaa pamoja, hawajazoeana kihivyo, under one roof kwa muda mrefu, karibu mwaka na nusu wako hivyo.
Yeah. Yeah.
Nadhani ile kama waliweza kusurvive kipindi hicho, ni ngumu sana hawa watu kuja kukosana kwa sababu peti peti na nini.
Yeah. Namsikia Jux na Mauasama kwenye nani COVID-19. Kichwani, lakini kichwani.
Unajua ukiangalia chemistry ambayo ipo kati ya Maua, I mean, Maua si tena.
Anyway, chemistry ambayo ipo kati ya Vanessa na Rotimi, unaweza ukafeel ule upendo ambao upo kati yao, unaelewa?
Okay.
Yaani unajua kwa Rotimi nafasi yake alikuwa anaweza kupata mwanamke yoyote yule. Unakumbuka kuna kipindi watu wa kike walikuwa na mind sana, wanaenda kwenye page wanamtukana na nini, kisa tu kumuonyesha Vanessa. Kama unakumbuka hicho kipindi.
Hata ule ex wake si unamfahamu, lakini yeah.
Yes. Umeona alivyokuwa moto ex wake.
Yeah.
Sasa imagine.
Lord Harry alikuwa anamsifia sana.
Ehe. So kuna muda mwingine unaweza ukajiuliza kwamba sometimes unajua urembo sio kigezo tosha cha kufanya pengine kumtuliza mwanaume na nini. Akili pia. Ukimwangalia Vanessa ni miongoni mwa wanawake ambao kidogo wamebarikiwa, wako smart sana kichwani. Nadhani ni vitu ambavyo pia vimeweza kumfanya Rotimi pia akamatike kiasi hiki ambacho tunaona, kwa sababu imagine kukaa na mtu mwaka na nusu tunaosema sio jambo rahisi sana. Tumeshuhudia pia kapo nyingi Marekani watu wakiingia na nini, lakini unakuta hawachukui round, wataachana na nini. Ila sasa ukiangalia pia speed ya Rotimi, namna ambavyo ikawa na V kwa kipindi kifupi na mambo aliyofanya ama waliyofanya pamoja, unaona kabisa ana feel kama yuko safe. Yani haoni kuna shida maybe inaweza kuja kutokea between wao. Hata kufika pia hatua ya kuamua kupata naye mtoto ni kama kujifunga zaidi kwa Vanessa. Haitoshi pete na vitu vingine na nini. Kwa hiyo naona kama unavyosema mwendelezo wao wa mahusiano yao ukifika mbali zaidi kuliko ambavyo pengine watu wengi walikuwa wanatarajia.
Exactly.
Kitu ambacho nimekiona lakini Gray utakiongelea hicho ni kwamba V alikata kabisa mawasiliano na Watanzania, yani hataki shobo, yani. Unaona kuna wakati alifuta namba zote yani za watu wote. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa analalamika, mtu mkubwa kabisa ambaye alikuwa mshikaji wake, yani yeye kapotezewa yani. Hiyo nadhani pia imesaidia kwa sababu I think alikuwa na trauma ya kikumbuka mziki huku kuna watu wamekuja tu labda nyuma yake wamefanikiwa, piga mahela manini. Haya, alisema mziki ulivyompa depression. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ile kukata yale mawasiliano, kufuta kinachoendelea huku na kufocus zaidi kule. You think hiyo ilikuwa ni kitu kizuri, sio?
Exactly. Kama nilivyokuambia kuna process inaendelea kwenye maisha ya watu ambayo ni ngumu kuijudge kama uipitii.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya Vanessa amekulia kwenye maisha ambayo mimi namfahamu Vanessa wakati wanafanya project ile ya kuzunguka ya kuzunguka ya show yao.
Ile na Jux.
Yeah, exactly. Mimi
Love and Money Tour.
In Love and Money. Yeah.
nipo kwenye industry na nimeshakaa na kukutana na wanawake wengi ambao wana vyeo tofauti tofauti na wengine tunawafunza kwenye professional, lakini ni mara chache sana utakuta wanawake ambao wanasimamia project. Ukiwakuta wanawake mara nyingi kwenye project, nasema hii kwa lengo la sisi tuweze kupata wengi zaidi watakaofanya hivyo.
Okay.
Wakati namuona Vanessa ni mwanamke ambaye sio kwamba yeye ni face of the movement, yeye ni movement. Yani akiwa kwenye ile project ana feel zile hasara, ana feel maumivu yote ya kila kitu alichokuwa anakifanya. So level ya ile feeling ya maumivu ambayo nilikuwa namuona plus sehemu aliyokuwepo kama Tanzania, hakuna mtu ambaye angeweza kuelewa. Hata wale marafiki zake wa karibu sana wasingeweza kuelewa level ya stress aliyokuwa anaipitia. So kufanya kile kitendo, nadhani ni ule wakati ambao unaamua okay, sasa hivi naanza kuishi for me, this is for me. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho mimi nilimuelewa sana kama nilivyokuambia.
Ni bonge moja ya therapy.
Yeah, yani ni muhimu kinoma kwa sababu wewe ni circumstances kila ndogo, yani kila kitu kidogo, hata wale watu unaowapenda sana, kama umejikuta upo kwenye sehemu ambayo unaumia wakati umezungukwa na watu unaowapenda, ukitaka kuondoka pale unatakiwa uumie kwa kuwapoteza hata wale unaowapenda ili wewe ujipate.
Uje usome psychology ndugu wangu.
Okay.
Naturally unayo na naona una interest nayo.
Labda niyo ninayosoma kwenye nani.
Yeah. Sasa make it official.
Yeah.
Okay, so August 25 umezungumza kwamba tutashangaa kuona kwamba anarudi kwenye muziki.
Okay, thank you.
And najua pia niko na wewe katika hilo.
Yeah.
August 25 kupitia Twitter aliwachana muziki wampe hela yake. So hiyo unajua mimi ilinipa ujumbe kwamba Vanessa pamoja na kwamba hatumsikia kirekodi akifanyaje, lakini na uhakika kabisa kila siku achilia familia anauwaza sana muziki wake pia.
Kwa sababu kama bado anakumbuka hii angepotezea tu, kitu gani najua.
Sema mtoto wa kipara yule. Kupotezea hela.
Baadaye alirejea akasema kwamba wameongea, kwa sababu unajua why watu wanaendaga public kama hivi, kwa sababu ile njia ya kiungwana imeshindikana.
Okay.
Kwa hiyo naamua kuwalipua. Kwa hiyo hiyo ilikuwa na message pia kwamba yuko anafuatilia muziki, numbers na vitu kama hivyo.
Na ile mimi naomba niingie kwenye madini.com kidogo, ilinikumbusha wakati tunasikia Russia, Ulaya watumii tena gesi ya Russia, afu miezi 4 baadaye unakuja kusikia Russia wamesema lile bomba wanalikatisha. Kwani si mlisema mnalikatisha miezi mingapi nyuma? So watu wengi waliwaza hivyo kwamba Vanessa, hivi kumbe Vanessa kuna hela za muziki bado hazidai na alisema ameuacha.
Yeah.
Hii ni kwangu mimi kuona msanii ambayo ni yuko mainstream level hiyo ameweza kuaddress kitu kama hicho, na naitazama kama mdau wa sanaa ambaye pia nadhani Sky unaona najadiligi sana kuhusiana na maslahi ya wasanii, na hata wakati nazungumza issue ya miraba nilikuwa naipinga, nilikuwa nasema ni kwa sababu kuna option nzuri zaidi ambazo zinaendana na muda huu zaidi ambazo tunaweza tukafanya, na moja wao ama kubwa ni digital wise, kwamba pesa zetu za wasanii wetu zinaendaje, ni nani anazivuna, huyo mtu ni mwenzetu, anaelewa matatizo yetu, anaweza kuyatatua matatizo yetu. So nilivyomuona Vanessa ameigusia hiyo issue, kiukweli niliona ni hatua moja kwenda, na nadhani umeona walikuja kuyaongea.
Yeah.
Sasa wasipoongea au mapapa wakubwa, hakuna siku ambayo tutabadilisha tulichonacho leo. So yeah, ilikuwa ni move nzuri, binafsi niliona ni move nzuri.
Okay.
Yeah.
Nafikiri pia ni maumivu. Unajua ukiangalia struggle ya kutengeneza jina, lakini pia kazi ambavyo muziki kiujumla, mapito aliyopitia na nini, alafu leo anakuta kuna watu wanakula kiulaini tu kupitia mgongo wake. Achilia upare kama Grayson anavyosema na nini, tunafahamu wapare ni watu ambao wanaijua sana hela. Kuna yale maumivu ambayo hata kama wewe na hela vipi, huwezi ukaruhusu. Unajua hela ambayo umeisotea mwenyewe, umeitafuta mwenyewe, unajua uchungu wake. Kwa hiyo hata senti, hata kama una billions of money, hata senti ikipotea ama ukiona inatumika ndivyo sivyo, lazima itakuumiza. Nadhani ni Vanessa alikuwa anajaribu kuonyesha mbali na kudai haki yake, lakini pia kwamba I don't play when it comes kuna nadai vitu vyangu.
With my money.
Yes, don't play with my money. Nimewekeza talent, nguvu, jasho, nimetoka na damu na nini. Leo hii kuna watu wanakuja kupita kiulaini, haiwezekani. Nafikiri kuna kipindi pia alishawahi kucomplain kwenye moja ya benki moja haikumlipa na nini.
Benki moja. Yeah.
Yeah, so nadhani yote hii ni kuleta picha kwamba hata kama nimefanikiwa vipi, still siwezi nikaruhusu watu wakatumia jina langu ama brand yangu ama kazi zangu kula kiulaini kihivyo.
Okay.
Yeah.
September 29 mtoto wetu Uncle 7 alitimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo wanaka toddler pale nyumbani, nadhani kameshaanza kutambaa na nini. So shout out sana kwa V-Money and Rotimi, mtoto wao.
Natamani kujua atamchapa. Kwa sababu unajua Vanessa Mbongo alafu kazaa mtoto Marekani, uruhusi kuchapa mtoto, sijui itakuwaje.
Well, kuchapa mtoto yani kwa ukiwa umemlea mtoto vizuri alafu ana behave ni ngumu sana. Mi nakumbuki kama mtoto wangu wa kwanza si nimemchapa mara moja sijui, unaona?
We ni baba, mimi mwenyewe baba amenichapa mara chache sana. Mama Baby Sky anasemaje tukimleta hapa?
Ni mkali balaa kuliko mimi, na wanakimbia kwa baba kwa sababu yeah.
Sasa Vanessa sijui watakuwa wakimbia kwa Rotimi.
Vi anaonekana mkali yule. Wewe unamuonaje yule?
Wewe Vanessa unamuonaje? Kama anashindwa kuwanyamazia muziki, atamnyamazia mtoto.
Okay.
Yeah, lakini ni baraka bana.
Baraka kubwa sana.
Yeah.
Well, kitu ambacho Vanessa amefanikiwa mpaka leo kukifanya, na hii amewakomesha kabisa wabongo, hajaonesha sura ya mtoto wake.
Yeah.
Yeah.
Nadhani ni experience
Mi napenda anachokifanya kwa sababu kuna watu wanabully sana watu watoto innocent kids kwenye mitandao.
sio tu kubuli Sky, ni kwamba siku moja kizazi kijacho kitakuja kutuuliza sana. Kama watu wanaoingiza watoto mitandaoni, mitandao itakuja kuwa baraka, watawashukuru sana wazazi wao, lakini mbeleni watakuja sana kuwalaumu wazazi wao kwa sababu unamuingiza mtoto kwenye sehemu ambayo huwezi kucontrol. Hivi unaweza kumchukua bembea ambayo inaruka, uelewi ile dude nani analicontrol, afu ukamweka mtoto ukamwachia mwanao.
Hauwezi.
Kumweka kwenye internet mwanao ni kama kumweka kwenye sehemu ambayo wewe mwenyewe una control nayo, to me. Kwa hiyo unless kuna vitu vingine ambavyo vinafanya wewe unafanya hivyo vya muhimu sana, lakini sidhani kama watu wengi wanaofanyaga hivyo, especially wabongo, Huwa wanafikiria mara mbili. Na ambacho mimi kinaniuma sio tu kumpost mtoto, which is okay, ni kitu anachokiportray. Mara nyingi sana mitandao ina portray uzuri, shape ya mwili, muonekano. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi cha watoto ambao wanaamini muonekano wao ndicho kitu kitakachokuja kuwapa kitu kwenye maisha. Siku ikiwa vice versa maishani, yani atajikuta yani amechanganyikiwa, hajui la kufanya. So namuelewa Vanessa kwamba anamwacha mtoto at least awe na uwezo wa kuchagua either nitakuwa huku ama sitakuwepo. Ni uchaguzi mzuri, I think.
Nafikiri nikijazia hapo kwa Grayson, V amesha prove mara kadhaa kwamba yeye ni mdhaifu sana na matusi ya watu wa mtandaoni na nini. Kuna kipindi alikuwa anashambuliwa na nini, akaja kusema guys, naumia, yani sio kwamba naona hivi tunachekelea, vinaniumiza comments na nini watu wanavyoongea, na tunajua tabia zetu za watu wa mitandaoni especially Tanzania, ipo duniani kote, lakini nikizungumzia kwa hapa kwetu bullying imekuwa inafanyika sana huko mitandaoni na nini. Sasa imagine leo hii kama wewe ulikuwa unaumia, vipi mtu anamsema mtoto wako? Ni kitu ambacho kinakuumiza hata mzazi pia, au sio? So nadhani kuepusha hayo yote pressure na vitu vingine na nini, sasa hivi yuko comfortable, anaishi maisha yake ya amani, kwa nini tena jitie stress? Kuna ulazima gani wa kuonyesha? Though watu najua wana hamu kubwa sana ya kuona kwa sababu ya sababu zao nyingi, au sio? Mwingine aone akosoe, mwingine aone aseme lake, lakini mwisho wa siku nafikiri ni njia nzuri kama unavyosema Grayson kwamba mtoto aje yeye mwenyewe, kama atataka kuja kuwa maarufu ni yeye achague, au sio? Lakini mzazi asibebe hiyo dhamana ya kumuingiza kwenye ulimwengu wake ambao yeye aliuchagua, au sio? Mtoto nadhani maybe kama ataona kuna haja huko mbele, amejitambua, labda anaweza akaja kuwa maarufu ama kutafuta nafasi pia kujulikana kwenye mitandao na vitu vingine.
Well and good.
Lakini kwangu mimi nadhani ni kitu kizuri sana kwa Vimani ku maintain hiyo, amprotect ama mlinde mtoto wake.
Kwa wale ambao wana hamu ya kujua, niliongea na Mimi Mars akaniambia Seven anafanana sana na upande wa kina Vanessa. Kwa hiyo kisura cha V labda cha Mimi Mars na nini kipo pale. Siku akiamua kuishare hiyo picha, basi itakuwa ni siku nzuri kwa wengi naamini. Kwa wale ambao wana hamu sana kusikiliza sauti ya Vanessa katika wimbo mpya, albamu ya jamaa anaitwa Fik Fameica Mganda inaitwa King Kong. Ina ngoma ambayo kamshirikisha V-Money inaitwa Booty.
Oh, buri kwa maana ya buri.
Ile shake what your mama gave ya. Wanaambiwaga wakina dada hivyo. Hiyo sasa.
Njia za Vanessa hizo kama naziona.
Dancehall fulani, jamaa anapiga madancehall na nini. Nimetoka kuisikiliza muda mfupi tu kabla ya kuja hapa. It's a nice song. Kwa hiyo kama unataka kwenda kumsikia V Money, naamini itakuwa ni ngoma ya zamani sana. Sidhani kama ni katika kipindi ambacho V alikuwa amequit muziki,
Yeah.
Ah, okay.
kurekodiwa kwake.
Inawezekana hivyo
Ah, yeah.
Yeah.
kwa sababu kwa sasa hivi kumrudisha V studio sio jambo rahisi sasa.
Ngumu.
Inawezekana anafanya vitu vyake huko, sijui, kwa sababu nakumbuka kuna siku watu wakawa wanasema walikuwa wameenda live yeye na Rotimi, mashabiki wakawa wanasema jamani fanyeni ngoma ya pamoja Rotimi na V na nini. Unaelewa? Rotimi akasema hebu I'll try to convince her maybe.
Lakini nimependa mpaka leo hawajafanya chochote. Yani
You know.
Sema mkumbuke pia mfumo wa Marekani, kufanya ngoma sio process ambayo ni kwa sababu una kistudio.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Kuna mchakato wa management,
Management na nini, unajua
hawachukuli poa vitu.
wanaitazama kibiashara, yani
mlolongo mrefu.
Yeah.
hatufanyi tu sababu tunafanya, no?
Yeah.
Yeah.
Bidi tufanye watu wajue tulikuwa hapa tunafanya hiki kitu. Kwa hiyo
So tuanze kuna kukosolewa ambako kungeweza kuepukika. Wewe hawataki hivyo.
you see, exactly.
Kama mix ni kolo si nini unajua, afu wale ni brands kubwa.
Exactly.
Nafikiri pia kuna masuala ya mikataba, kwa sababu unajua mtu mpaka unafanya naye kazi, yani V na Rotimi hata kama ni familia, ikija kwenye masuala ya kazi kila mtu ana chake anachokipata pale. Sasa mlolongo huo wa management ya Rotimi tena kumuinvolve Vanessa kufanya ni vipengele vingi sana ambavyo kiukweli I think sio tu jambo la kusema unakurupuka kwa moto kusema leo tunataka kufanya kazi na tukarekodi ikaenda, haiwezekani, sio rahisi hiyo.
Yeah, wenzetu wana uwezo mkubwa wa kutenganisha kazi na maisha mengine.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio maana ni ngumu kuona tu kwa sababu tumeunganishwa na mapenzi tukahisi tunaweza tukaunganishwa kimuziki. Hizo ni dunia mbili tofauti.
Okay. Lakini ukweli kabisa nimemiss sana muziki wa Vima.
Kila mtu nadhani kila mtu
Nikisikiliza Makash Madam yale nyimbo zake, anajua Vanessa alikuja akakonka, yani ana hits nyingi sana.
Yeah.
Yani ukiamua kuzipanga hits za Vanessa, I say alifanya makubwa sana.
Yaani Vanessa aliingia kwenye mziki hivyo hivyo kama nilivyokuambia, ghafla akaendelea kumaintain ubora kwenye kila alichokifanya.
Yeah. Yeah.
Na unajua kuna ngoma moja nahisi ni underrated ya Vanessa, Pumzi ya Mwisho.
Ipi?
Sijui kama umewahi kuisikia hiyo ngoma.
Pumzi ya mwisho.
Yuko Cassper Nyovest, yuko na Joe Makini,
Ah, ile aliyosample,
Yeah.
amesample Marijani, ya ngoma ya Marijani.
hiyo ngoma kali kali sana ile.
Alikuwa ni Estukizi.
Yes.
Ile ngoma sijui kwa nini haikupewa nafasi.
Hata mimi nashangaa. Hiyo ngoma ni kali bwana.
Noma sana.
Bana, mimi naenda kuisikiliza tena leo, I see.
Sikiliza tena, true story.
Ile ngoma ni kali kwa sababu ni hip hop fulani jamaa
Kali sana. Afu Vanessa Kachana.
I see, ngoma kali sana.
Verse 1. Yeah.
So I think kama ingekuwa ni project ambayo ingefanyiwa video ikachukuliwa kama official single, ingeenda mbali sana.
Mi nilimwambia Vanessa, nakumbuka nilimtext kipindi kile nikamwambia, man, hii ngoma ni ngoma ambayo nimeifeel kwenye hii album, sijui nikwambieje.
Yeah.
Akaambia, hey, unaruhusiwa kuipiga. Si unamjua Vanessa tena, yani unajua Vanessa kitu kingine. Mimi okay, kuna wanasema mafanikio yako ni 20% ya uwezo ulionao, 80% ni uwezo wako wa kudeal na watu na mazingira yanayokuzunguka.
Yeah.
Vanessa moja ya key, utagundua wanao, nadhani wanao wote kwao. Ukimkuta Nancy, mimi nishafanya interview na Nancy uzuri.
Ah, dada yao wanaimba gospel ile.
Yeah, dada yule anaimba gospel, Vanessa mwenyewe, Mimi Mars, ni watu ukikutana naye mara ya kwanza unaweza kuhisi mnafahamiana tayari.
Wacheshi.
Yeah, ni mtu ambaye, yeah, nadhani ile imemsaidia sana pia. Ile personality yake, ni watu wenye personality nzuri sana.
Mimi moja kati ya interview bora kabisa katika career yangu kufanya ni ya Vanessa, nilifanya naye Dizim, yeah.
Okay. Wow.
One of the best interviews. Alikuwa amejiachia sana, kapandisha miguu kwenye, yani iko free balaa. Unaona?
Yeah.
So ni mtu ambaye ni ana vibe kirahisi na mtu.
Ana vibe nzuri sana Vanessa kukutana.
Yeah.
Na ndio maana nadhani watu wengi wana miss ambao wamemsikia kwenye muziki na sasa hivi tunamsikia ni Shemeji Rotimi.
Yeah. Lakini mi napenda na najua hata yeye pia inampa amani kwamba they miss me. Unajua hakuna kitu kibaya kama umeacha alafu people don't care.
Yeah.
Unaona?
Na wanakuambia acha kipindi ambacho bado unahitajika.
Yes. Speaking of hiyo, tulikuwa tunaongea, of course mimi sio mtu wa soka sana, lakini nafuatilia mawili matatu kama Ronaldo kinachoendelea sasa hivi.
Yeah.
Naona anazeeka vibaya watu wanasema.
Vibaya.
So unaona, kwa hiyo ni kama hivyo kwamba unaacha katika kipindi ambacho hukuwahi kuvurunda.
Tunakubaliana kwamba Ronaldo anaweza vibaya. Kwa sababu nimeona umenyamaza huko.
Of course. Mimi tena
Isipite kuna mwenzetu ambaye isipite
Tena yeye huyo watu wa
mimi team Messi bana.
ni timu yake.
Barcelona wanamuita Penado.
Okay.
Hampendi kama nini.
So me I'm happy. Nikisikia hizo habari I'm happy.
Okay.
Hampendi kama nini, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kama unafanya jambo usisubiri uchokwe alafu ndio uondoke.
Exactly.
Acha katika kipindi ambacho yes, unaona ameacha kipindi ambacho hawatakutegemea kabisa.
Unafuatilia Trevor Noah? Trevor Noah? Kipindi ambacho
I
Yeah.
yeah.
like that. Au vipi? Na wengine wote ambao wanafanya hivyo.
Exactly.
Lakini sio kwamba sisi tuache bana kushika gunzi, bado sana linatuhitaji.
Bado haya ni maisha, ishakuwa sehemu ya sisi. Yeah.
Tuwe kama kina Larry King wanastaafu wakiwa bado wazee kabisa. I see.
Exactly.
Nimefurahi Gray kuwa nawe leo kwenye episode ya kwanza kabisa ya 2022 so far.
Bwana, shukrani sana.
Imekuwa ni
Nimefurahi zaidi kuwa mwaliko wa hii episode kaka.
enjoy sana. Chris, una lipi la kumwambia Gray?
Gray, mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza kusema nawafuatilia sana.
Wow.
Madini.com, big up. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinawasaidia watu wengi.
Wow.
Inawezekana unafanya lakini hujui impact huko nje na nini, unawasaidia watu wangapi.
Thank you man.
So it's a good thing, keep it up.
Yeah.
Lakini pia naona meza yako ilivyoshiba sana kwa mambo mengi sana, sijui music department na vitu gani na nini, you know.
Umeishika hiyo jamani. Wasanii sipokei simu.
Njoo nikupe story moja.
Mimi ni producer by Blog. Okay.
Mimi nishapiga kwata sana pale East Africa.
Unatafuta nini? Kazi?
Kipindi hicho natengeneza vipindi, napeleka pale na nini.
Okay.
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 Kwa hiyo nikawa kuna muda unajua pale utaratibu ulivyo. Kwanza yani East Africa ni kama unaingia Ikulu, ITV, yani mpaka uingie ni mtihani nyingi sana.
Wow, yani mpaka uingie ndani pale. Kuna process.
Unafika kwanza, yeah, unakalishwa pale getini na nini.
Tuma majina.
Sasa nikafanyaga udanganyifu kipindi fulani. Nikasema sana nafanyaje niingie ndani? Unajua kipindi hicho umeshatapika afu maisha magumu sana.
Yeah.
Kaenda kuna mwanangu mmoja akanazima nguo nini, nikapiga suti nikawa yani nimeenda pale sikujitambulisha kama nimeenda kupeleka kipindi.
I like this.
Nikasema bwana mimi nina matangazo.
Ah, jamaa noma.
Nimekuja kufanya biashara. Unanipata vizuri? So ikawa rahisi kwa mimi. Hapo nazungumzia nishapiga kwa hata kama miezi kibao, unakuja wiki utarudishwa, acha bwana CD hapa getini na nini, hakuna majibu yoyote. So ndo ikawa njia pekee ambayo niliruhusiwa kuingia ndani, au sio? Kwa hiyo unapokutana na Grayson alafu ananiambia uko kwenye music department, naelewa pia changamoto ya wasanii namna ambavyo wanasota magetini sometimes.
Ndani, yeah. Yeah.
CD unaambiwa bwana inaishia hapa hapa, na kama hivi una connection ijulikane basi ni mtiti. Kwa hiyo uko kwenye kitengo kizito sana ndugu yangu.
Okay, mimi ni Sawa, nipo kwenye kitengo kizito, lakini nitaongea kitu kuhusiana na hii kwa sababu Sky, unajua hivi vitu hatuviongei wazi.
Yeah.
Tunatoka kwenye kipindi ambacho mimi mara ya kwanza experience yangu ya media, sijui kama niliongea mara ya kwanza, nilimfuata mshikaji ambaye niliambiwa yule ndo akakufundishe. Jamaa tulikuwa wawili, ametangulia mshikaji wangu mbele, yule jamaa akamwambia, wewe ndo unajifunza, chukua, sio pale East Africa, chukua kaniletee sauti ya Juma Nature akiongelea ngoma yake mpya, bila kumwambia Juma Nature nampataje, unajua ni mtu mpya.
Yeah.
Kile kitendo ni kitendo kilichonirudisha mimi sikumfuata yule jamaa tena. Ndo kile ni divert kwenda kwenye habari za kimataifa, ndo kile ni divert kwenda kwenye circumstances nyingine ambazo mimi leo nafanya vitu vingi zaidi ya kiki moja. Lakini nilijiapia kwamba popote ambapo nitamingo na mtu kwenye nafasi yoyote, sintamfanyia mambo yawe magumu kama hakuna sababu ya kufanya hivyo. So ndio maana hata nilivyokuwa nakwambia kwamba natamani kuwa huru kwenye level hiyo, kwamba kama unastahili upate kile ambacho unastahili. So kuna watu kweli wanapitia hiyo circumstance. Kuna kipindi hata mimi nilikuwa kwenye hiyo position ya upande huo. Sasa hivi mnakuwa kwenye vikao ambavyo mnafanyia watu interviews.
Yeah.
Zamani wewe ndio ulikuwa unafanyiwa interview, unajua zile.
Yeah.
So unaanza kutazama watu kwenye namna ambayo mimi naweza kumwambia mtu yoyote ambaye kama ni msanii, kama ni mtu ambaye ni unatafuta kazi kwa maana ya utangazaji, I think kitu cha kwanza inabidi uwe nacho na kirahisi sana ni kujikamilisha wewe binafsi. Ukitumia ubora wako, ukifanyia kazi ubora ulionao, utakupeleka unapostahili. Tunarudi pale pale. Mimi sikuingia East Africa bila kuwa tayari kuwa East Africa. Nilipofika pale, nilifika leo, alafu Dula akanielekeza show inafanyikaje. Kesho yake Dula akaja saa 7 ili aingie kwenye show kufanya show. Nilifanya Planet Bongo kesho yake, yani amenielekeza leo, nimemaliza interview saa 5, saa 8, saa Dula anaingia saa 7, akaniambia nisubiri saa 10, akanielekeza tukaachana. Kesho yake nikaifanya ile show. Sio kwa sababu nina uwezo, no, ni maandalizi tu. Kwa hiyo ukijiandaa, ukitafuta ubora wako, hutakaa nje. Speaking of hiyo story yako sasa, wewe ulifanikiwa kuingia, lakini Rayvanny aliwahi kuisimulia kama uliona.
Ehe, ikoaje?
Ngoma yake ya kwetu ile ya kwanza aliitunga au aliipata ile idea na kuitunga baada ya kuzuiwa pia kuingia getini
Yeah. Get in.
Ah.
pale kwetu.
Okay.
Yeah, East Africa. Sasa amefika pale jina lake alipo, wenzake wameingia wote. Ndio akawa anasema hivi, mimi niko hapa kweli nimeruhusiwa.
Yeah.
Si demu akija sasa hivi akiniambia hata ananipenda nitampa nini? Unajua akiwa anawaza pale, alisimulia nadhani kwenye show moja hivi. Kwa hiyo I think kila kitu kinachokutokea kinakusogeza kwenye sehemu nyingine. Ni issue tu ya kuamini kwamba kuna process kwenye kila muda.
Sure.
Yani kimsingi ni kwamba ukiruhusiwa kuingia kwenye geti la pale ITV Radio 1 na nini, you feel you have money, unajisikia kama una hela tayari kwa sababu tu ile process ya mlinzi anakusearch nini, andika hapa nini, umeingia ile geti la kwanza, nenda kwenye kona za mle, unahisi kama umefanikiwa hivi, yani umeingia kama ofisi fulani ya wizara fulani yani.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Mimi napenda hiyo, mnaheshimisha, yani sio tu sio sehemu ambayo unaingia ovyo ovyo pale.
Hata wewe mfanyakazi na kufanya una feel niko ofisini. Yeah.
So I like that about ITV na Radio 1 na East Africa, na sababu ni jengo moja.
Nadhani unahitaji exposure kubwa kuja kugundua kile ni kitu kizuri, sababu unajua wasanii wengi huwa inawakata kwa kiasi kikubwa, lakini unakuja kugundua kwamba okay, unahisi kwamba kuna maisha yote hata kama ni ya biashara, wewe kama msanii utaishi bila utaratibu.
Yeah. Inawakata.
Utaratibu unahitajika popote pale. So yeah, hivi vitu vinatokea na vinatufundisha kitu.
Chris, uliingia kwa hiyo.
Nilifanikiwa
Hapo kumaliza story yake.
Nataka amalizie.
baada ya kujaribu sana nilifanikiwa.
Bwana, una matangazo hapo yani?
Na matangazo. Nimeenda pale, unajua sasa mgeni, unajua afu nimevaa nilivyovaa tu, yani sikutaka nitiliwe mashaka kuanzia kwenye muonekano.
Mpe shout out aliyekuazima suti. Nani mwenye suti?
Big shout out to you Chogo mwanangu.
Ah, okay, sure.
Umeona? Kwa hiyo niliingia kufika ndani sasa ndo nika change gear. Au sio?
Okay.
Nikaanza kukutana na watu ambao unajua hawa hawatanirudisha niliko toka.
Toka.
Kwa hiyo nikakutana na dada moja, simkumbuki jina.
Okay.
Nikamwelekeza, bwana mimi na kipindi na nini. Basi hebu nenda ofisi fulani kapeleke.
Ulikuwa na demo?
Nilikuwa na demo tayari. Yani shida yangu mimi demo ingie ndani.
Okay. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nilifanikiwa kuipeleka ndani, ingawa ndio hivyo nilijibiwa majibu ambayo unajua ile bwana karekebisha kitu fulani, kafanya kitu fulani. Hayo waga tunafahamu kwenye media.
Yeah.
Utarekebisha afu tena utaenda tena ukarekebisha tena na nini tena tena na tena. Au sio? Kwa hiyo ni experience ambayo mimi wasisahau. Kwa hiyo naelewa
Sema ulitisha sana.
nafasi Ambayo Grayson alionayo ni nafasi ambayo ina lawama nyingi pia, na nafasi ambayo unajua sometimes sio wote wanaokufuata wanastahili kupata nafasi, au sio?
Yeah.
Lakini sasa kuna mwingine anajua kabisa hajui kama hastahili. Wewe ndio unaweza ukaona kwamba no, hii ngoma sio bwana, lakini jamaa kanibania bwana, jamaa ana roho mbaya sana. Kwa hiyo ni lawama ambazo unajua kwenye kitengo chako hutaweza kuzikwepa, zipo tu.
Yeah.
Ni kitengo kizito, lakini pia kina lawama nyingi.
Hizo. Yeah, kina lawama, lakini hakuna majukumu ambayo hayana sacrifice.
Yeah.
Absolutely.
Lazima kuwe na hiyo sacrifice, lakini pia majukumu mengi lawama, mimi sikutani na lawama, sizifeel lawama kwa sababu siziishi lawama.
Mm.
Lakini na moja ya lawama ninazoziona watu wengi ni zinatokana na kutofahamu mabadiliko. Kwa mfano sasa hivi Sky, zamani ilikuwa ukija na ngoma yako wewe kutoka nyumbani kwako na uwezo kukupigia kakua. Sasa hivi lazima ni consider, nikisha kukupigia hii ngoma ikihit, una plan B, unaweza ukashoot video, unaweza ukafanya wewe mwenyewe nikikuangalia.
Mm.
Yani uwezo ukaja, mfano sasa hivi mtu anakuletea ngoma Sky, unaambia okay, wewe ni msanii? Yeah, nakutana nazo sana hii sasa kwenye dakika 10 za maangamizi wale.
Mm.
Nitumie linki basi ya popote. Mtu anakuambia no, sijaweka online popote. Unajua unajiuliza, umeanza kuwa msanii umezaliwa jana. Unajua ni kitu ambacho haki make sense.
Yeah.
Dunia ya digitali kama hii Sky ambayo umezungukwa, yani mtu akiwa na kiswaswadu kile kisimu kidogo anahisi yupo nje ya dunia.
Mm.
Wewe ni msanii, huna popote ambapo unaweza ukatuma link. Unataka unitumie li video lote ama li audio lote nili download lije kwenye simu yangu.
Yeah.
Unajua wakati ni kunitumia tu link, hata kama usijali.
Yeah.
Ndio ile ile nikasema kwamba ukifanyia kazi uwezo ubora wako ulioko ndani utakupeleka unapostahili.
Mm.
Kama wewe unajihisi ni msanii bora, ukishajua mimi nahitajika, ukiweka YouTube, achana na reactions, sio kazi yako. Kazi ya reaction ni kazi ya wanaotazama.
Mm.
Weka YouTube nani yako, siku moja huwezi jua, unaweza ukaambiwa tu tuma link, na hiyo ndio ikakutoa.
Yeah.
Nimekutana na wasanii wa aina hiyo wengi sana. Kwa hiyo huwezi ukaja ukiwa hujajiandaa. Mimi nasemaga hii, sijajitolea na sitafanya hiyo kazi. Huwa sipendi kumvuta mtu, huwa namsukuma mtu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huwezi kumvuta mtu, maana yake ukiwa nyuma inabidi nikufanye hivi, ni kazi ngumu sana. Yaani kufanya hivi ni kazi rahisi. Sasa kusukumwa ndio hiyo, ukifika tayari una link zako, tayari una vitu unamtumia mtu, angalia anafanya hiki kitu. Usijali views, usijali nini. Si unajua ni msanii mdogo.
Yeah.
Sasa ukiwa hujaanza kabisa, unaangalia huyu mtu du, hivi kwa nini ni hustle na wewe ambaye inabidi nitumie miezi 6 kupiga ili uwe mkubwa, wakati kuna mtu ambaye ana management, ana vitu tayari vimejipanga, ukimpa miezi 2 ameenda anaendelea na maisha yake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo I think tunahitaji kubadilisha mindset, na nikikutana nao huwa nawaambia uzuri tunafanya hizi, nakutana na wasanii, nafanya pia as a consultant ya wasanii wakubwa wengine, sijui kama waruhusu niwataje, lakini huwa na kabla hawajatoa ngoma, kwa maana ile kutumia kwenda kusikiliza, kuwapa ushauri wa management and stuff.
Mm. Oh yeah. Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huwa nawaambia ndio hivyo, lazima uwe tayari.
Okay.
Exactly.
Na wakati tunamalizia niwape story ya jengo lenu lile. So niko Victoria FM hapo, nimerekodi ngoma yangu ya kwanza inaitwa Bila Wewe 2004 hiyo.
Bila wewe. Ndo Feruzi anatoa mwishoni, Feruzi anatoa starehe.
Ndo hizo hicho kipindi. So nikaja da Radio 1 kuleta ngoma. Pale sina appointment na nini, nimemfuata Isaac Gamba marehemu. So walinzi tu wakamwambia unamtafuta nani, wakamuita Isaac akaja, bana vipi Sky, anijui hivyo nini. Bana leta CD yangu hii hapa nini. Nikaondoka. Nilifikia kwa kaka yangu yuko Ubungo huko, ni professor sasa hivi yuko UD pale. Nipo na landa landa pale Ubungo. Bro, sinaisikia ngoma inalia. Radio 1, Isaac Gamba. I say. Yani hiyo kitu ilinishangaza sana.
Mr. Nice, unajua pia CD yake waliokota kwenye dustbin, eh? JD ndo alikuja akikuta kwenye dustbin akaiokota, anaenda kuipiga, ndo Mr.
Yeah.
Nice ametoka hadi leo.
Okay.
So kuna vitu vinatokea, ni kila, siamini kwenye bahati mbaya, naamini kila ukiwa huru ukafanyia kazi wewe mwenyewe, kila kitakachokutokea utakuwa na namna ya kutoka, kwa sababu always tuna control reaction, actions hatu control.
Mm. Yeah.
Wewe control kama kuna mtu atakuja kutukana Sky, wewe haucontrol kama kuna mtu utampelekea CD yako akatae, wewe haucontrol mlinzi atakutreat vipi, huwezi kucontrol hata ukiingia, hata ukutana na wewe mtangazaji baada ya kuingia hata control.
Yeah.
You are not controlling that.
Mm-hmm.
Una control reaction.
Na ili uweze kureact sahihi lazima uwe bora. Kwa hiyo mtu akikukataa siku ya kwanza, kama unajiamini wewe ni bora, haitakuwa mwisho wako. Utarudi mara ya pili, ya tatu. Na nafahamu kesi nyingi za watu waliokataliwa na wengi tunazijua.
Yeah. Afu leo ni noma.
Baadaye wakaja. Kwa hiyo usikatae mtu akikukataa, yani usijisikie vibaya, na haimaanishi anakuchukia, huenda hata akukumbuki kwanza.
Okay.
Unajua hizo. Kwa hiyo naamini hivyo.
Kwa hiyo sketch sana.
Yani fanyia kazi wewe, yani usketch utakataliwa tayari. Kuna especially kwenye sanaa hizi kuna options nyingi.
Yeah.
Na sasa hivi ukiangalia kuna kitu kingine pia nikiongea, hatumalizi Sky.
Absolutely. Uh-huh.
Wasanii wengi wanatazama media walivyokuwa wanaitazama zamani. Sasa hivi mimi pia na ratings. Yaani siwezi tu nikakuita wewe njoo tuongee. Naweza nikapiga wimbo wako kama ni mzuri, lakini tuongee lazima tuwe na cha kuongea.
Yeah, una kipi?
Ambacho Sky akipita kwenye zile redio ambazo akifanya hivi tu imeingia mpya, inaingia mpya. Yaani sasa hivi frequencies zimepangana hivi.
Hatari.
Unajua zile frequency data tunaambiwa zimejaa, si ndio?
Yeah.
Sasa ukiwa na hiyo pressure ya ambayo wasanii hawaioni, wanahisi tu kwamba ukiwa na ngoma mpya, naomba Planet Bongo.
Naomba interview.
No. No, wale kuna watu tunaongea nini?
Tunaongea nini?
Yeye anaamini tu kwa sababu mimi ni msanii mpya na haki. No, ile sio shirika la nani la kutoa misaada media yoyote.
Yeah.
No, ni lazima tuielewe hii biashara ili tufanye kazi, kwa sababu utaishia kulalamika, utaishi umechukiwa. Kumbe ungejaribu kwenye namna nyingine, ungekuja kwenye namna nyingine nzuri. Ninayekutana naye always huwa anamwambia kwamba man, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Okay.
Kwa hiyo tunajitahidi Sky, lakini naamini tuna muda mrefu wa lawama. Naamini tuna muda mrefu wa hii evolution kuja kupata wasanii wanaoelewa vizuri biashara ya muziki.
Interesting sana kutoka kwa Grayson Gideon. Unaweza ukampata kwa jina hilo hilo
Grayson Gideon, hivyo hivyo.
Grayson Gideon, lakini ile Gray ina E, sio A, ni A.
Yeah. Ni A, G R, yeah, A alafu ya Grayson.
Oh, okay. Gray. Okay.
Yeah.
I see. Mzee, umeongeza vitu vingi sana kwenye akili zetu mzee.
Thank you bro. Thank you so much.
Una akili nyingi sana, nipe 5. Au sio?
Nashukuru sana bro.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii ilikuwa ni episode ya kwanza ya 2022 so far. Nilikuwa na Creez Favors na co-host ambaye ni mgeni pia ni Gray. So hadi siku nyingine tena, nani tutamzungumzia hapa na nani atakuwa mgeni katika hiyo episode, endelea kufuatilia. Kwa heri.